Shalom rafiki, ninakusalimu tukiwa katika wiki la maandalizi ya sikukuu za Pasaka ambazo ulimwenguni kote wanasherekea kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Mimi nipo Mafinga, Iringa, na namshukuru Mungu nipo kwa mtumishi wa Mungu Apostle Amani Ilomo, na hii ni zao mojawapo la mtumishi wa Mungu Prophet Dennis Tanzania. Kuna mambo machache natamani tuweze kuyafahamu kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Ilomo, vile ambavyo ameishi, ameweza kumuishi vizuri mtumishi wa Mungu Prophet Dennis Tanzania. Tunatamani tujue mambo machache kwa mtu ambaye amekaa naye, kuna namna amemexperience Mungu kupitia mikono au uwepo wa mtumishi wa Mungu Prophet Dennis Tanzania kwenye maisha yake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Shalom.
Shalom. Tunamshukuru Mungu tupo mahali hapa. Asante kwa ajili ya kuweza kutupokea. Moja kwa moja watu wanatamani kujua mambo machache kutoka kwako, vile ambavyo umeishi na mtumishi wa Mungu Prophet Dennis Tanzania. Mtumishi ambaye amekuwa na jina kubwa sana, lakini wewe umefanikiwa kuishi, umepita mikononi mwake. Tunatamani tuweze kujua mambo machache yanayomuhusu yeye mtumishi na namna gani alivyoweza kuacha effect kwako. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho aisha kuniambia, aliniambia Asheri, kama kuna hasara kubwa sana kwa mtumishi wa Mungu ni pale ambapo atahubiri Injili, atafanya mambo makubwa ya kimungu, lakini atakapoondoka ile siku ya mwisho ya mpumuo wake, mahali ambapo hawezi kupumua tena, kama hajainuka mtu aina yake, basi yeye ananiambia hiyo ni hasara kubwa sana. Lakini moja kati ya vijana wachache ambao walikaa nao na anaamini kwamba ni watu ambao wameachilia effect za kutosha ambazo baadaye anaamini watainuka na ataanza kujiona kwamba huyu ni Nabii Dennis ambaye ametoka mikononi mwangu, ni pamoja na wewe. So tunatamani kujua vitu vichache. Nabii Dennis, wakati unakutana naye kwa mara ya kwanza, jambo gani ambalo pengine ni la pekee sana ambalo unaweza ukalieleza kwa mtazamaji na watu wengine wakaweza kujifunza? Yaani day one unakutana na mtumishi wa Mungu, kitu gani kilitokea au ulianza kujifiri vipi?
Oh yeah.
Yeah.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo umenipa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Nina mengi sana ya kueleza kuhusiana na baba yangu wa kiroho Nabii Dennis Tanzania. Mimi namfahamu kama Prophet of Justice and Truth. Nabii wa haki na kweli.
Haki na kweli.
Haki na kweli. Na swali lako nitaenda straight moja kwa moja kwenye swali lako.
Yeah.
Kuna vitu vingi naweza nikavielezea kwa jumla. Lakini kitu kimojawapo kikubwa ambacho nilivyoonana naye kwa mara ya kwanza kili impact maisha yangu ni upendo.
Upendo.
Mtumishi wa Mungu baba yangu wa kiroho Nabii Dennis ni a man of love.
Yeah.
Mtu wa upendo.
Mtu wa upendo.
Ni mtu wa upendo. Lakini pia kilichonivuta kutoka kwake, mimi nilikutana na mtumishi wa Mungu kama ambavyo watu wengine wanakutana naye.
Yes, tuanzie hapo hapo.
Watu wengi
naye kwa mazingira gani?
Ilikuwa ni mtandaoni. Alikuwa akifundisha mtandaoni kama ambavyo anafundisha leo hii.
Yes.
Na watu wanajifunza kutokea kwake. Kitu ambacho kilinivuta ilikuwa ni ujumbe ambao aliufundisha Facebook.
Oh, yeah. So wewe upo kwenye simu yako ukakutana na ujumbe.
Ukakutana na ujumbe anafundisha. Ujumbe ndio ulionivuta.
Natamani kujua angalau vichache kuhusu huo ujumbe kiasi kwamba ambao unaweza kufika hatua mvute mtu yupo Facebook, kwa sababu tunatambua mitandao ya kijamii watumishi ni wengi sana wanaohubiri Facebook huko, social media zote, watumishi ni wengi. Lakini kwa nini ulivutiwa na yeye? Ni aina gani ya ujumbe ambao pengine na upekee kiasi hicho ukufanye wewe upo peke yako na ukaanza kuchukua hatua za kutamani angalau umkaribie mtumishi wa Mungu? Ulikuwa ujumbe wa aina gani?
Jambo la kwanza, mimi ni mtu ambaye nilikuwa na shauku sana kubwa ya kumjua Mungu.
Yeah.
Na katika maisha yangu nimekutana na jumbe nyingi ambazo zinamjenga mtu kumtegemea mtu.
Yes.
Lakini jumbe ambayo nilivutwa na mtumishi wa Mungu ni ujumbe ambao ulikuwa unawavuta watu kusimama na Mungu binafsi.
Okay.
Kusimama na Mungu binafsi.
Oh, yeah.
Na lengo kubwa la Mungu juu yetu ilikuwa ni kusudi la Mungu kubwa maishani mwetu ilikuwa ni kitu gani? Na alikuwa anafundisha kwamba Mungu anatafuta watu ambao sio wafuasi tu, anatafuta watu ambao watakuwa ni wanafunzi watakaomfuata yeye katika wanafunzi. Na katika jumbe zake zilikuwa zinamjenga mtu binafsi kumjua Mungu yeye kama binafsi, mtu kama mtu. Na kile kilinibadilisha mtazamo wangu kwa ukubwa sana.
Okay.
Sasa katika mabadiliko ya ule ujumbe ndio ulinisukuma kutamani kwenda kuonana naye. Lakini kabla ya hapo nakumbuka katika platform wakati anaendelea kufundisha, ilikuwa ni anafundisha akiwa na mtumishi mwingine, akanielezea kuhusiana na maisha yangu.
Okay.
Kwa sababu yeye ni nabii, aliongea kinabii juu ya maisha yangu.
Wait.
Yes.
Hapo mpaka anaelezea maisha yako tayari umeshakutana naye physically au ni mtandaoni sasa?
Ilikuwa bado sijaonana naye.
Ni mtandaoni?
Ilikuwa ni mtandaoni.
Akaanza kuona aina ya maisha yako.
Aina ya maisha yako.
Akaanza kukuelezea.
Akaanza kuelezea.
Okay.
Na alivyonielezea kitu kilichotokea ikanipa shauku ya kutamani kufuatilia zaidi, kwa sababu kama masuala ya unabii kila mtu anatabiri.
Yes.
Na kipindi hicho tayari nimeshakutana na watumishi wengi ambao wanatabiri, wanaongea juu habari ya maisha ya watu. Lakini mimi nilikuwa siko moved kwa prophecy.
Yes.
Ile shauku yangu kumfuatilia ndo nikakutana na mafundisho aliyokuwa anafundisha kipindi hicho, ambayo ndo nikajua intention na kile alichokibeba, ufunuo aliobeba ndio ule ambao mimi pia nilikuwa nimewekewa ndani yangu. Kwa sababu aina ya chakula ambacho unatakiwa kula ni kile ambacho kitakujenga wewe kuwa yule mtu ambaye Mungu amekusudia uwe.
Sawa, sawa.
Na inakuwa ni neema kubwa unapokutana na mtu ambaye ana kitu kama cha kwako, ana ufunuo aina ya ule ufunuo ambao tayari ndani yako ulikuwepo. Ambayo imebeba kusudi la Mungu juu ya watu wake.
Kwa lugha nyepesi, manake aina ya chakula ambacho unakihitaji wewe alikuwa nacho yeye.
Ndio. Alikuwa nacho yeye.
So ikawa rahisi sana baada ya kuiona hii ndio store yangu mimi ya kuweza kujichotea chakula.
Yes.
So aina ya mkate au chakula kizuri ulikiona kwa mtumishi wa Mungu Prophet Dennis ambaye anaweza kukushibisha njaa uliyokuwa nayo.
Ndio.
So tutoke hapo. Moja kwa moja natamani baada ya kutokea mazingira ya aina hayo ulifanya nini yani mpaka kumpata, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana that time kwamba watumishi wa Mungu ni kazi sana kuonana nao. Tunasikia kumuona mtumishi wa Mungu ni 500,000. Kumuona mtumishi wa Mungu inabidi ulipie 200,000, 20,000. Imekuwa ni kama vile mahali fulani labda ni kumuona daktari, tumezoea kumuona daktari lazima ulipie kiasi cha shilingi 20,000. Sasa na watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Tuelewi wanamtumikia Mungu aina gani, lakini sisi tunavyoelewa ni watumishi wa Mungu hasa upande wa manabii na mitume. Kwako ilikuwaje kwenye kutaka kumuona au kuonana naye? Haikukuletea ugumu wote? Haukuwekewa mazingira yote ya kuhitaji kulipa fedha ili kuweza kuonana naye? Ilikuwaje hapo?
Kwanza kabisa na ndio maana nikasema kwangu mimi baba yangu wa kiroho Nabii Dennis, kitu kimojawapo ambacho ni cha upekee kutoka kwake ni upendo.
Yes.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye pindi unapokuwa na shauku ya kumjua Mungu na upo tayari kumjua Mungu, ni mtu ambaye anafungua mlango wa kumkaribia ili upokee chochote kile ambacho unaona kwamba kipo ndani yake ambacho unakihitaji, ambacho kimebeba majibu katika maisha yako.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu kwa sababu ya upendo wake. Na hata nilivyomapproach akanialika nikaenda, ilikuwa ni rahisi sana, sikutegemea. Ni kwa sababu ni kama unavyosema, of course watumishi imekuwa ni kama ni desturi, unataka kumuona, anahitaji kitu chochote kitu. Kwa lugha ya kusema kwamba labda una support huduma unafanya nini, hawajali kwamba wakati mwingine kwamba hauna uwezo wa kuafford hicho kiwango cha fedha au hauna uwezo wa kuweza kugharamia pengine hizo accommodations nini na nini, lakini alinipokea kwa upendo, kwa upendo sana.
Okay.
Lakini pia alifungua moyo wake Nisaidia kujua baadhi ya vitu kuhusiana na maswali yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa na maswali mengi ambayo yapo kichwani mwangu ambayo yalikuwa yanahitaji majibu.
Sawa.
Na pengine nisingeyapata majibu ya yale maswali nisingepata, sio tu kwa mtu mwingine, nisingepata yale maswali, nisingekuwepo hapa nilipo.
kwa mtu mwingine,
Yale maswali ndiyo yaliyonipeleka kwa kina zaidi, nitamani kutembea naye kwa kina zaidi. Na kadri ninavyotembea naye, mimi mara nyingi ananiuliza, Amani, unajifunza nini kutoka kwangu? Namwambia, baba, mimi nimebahatika kujifunza kwako, najifunza kwa experience. Umenipa access ya kuyaona maisha yako, ya kuishi unachokiishi. Ni mtu ambaye anakuruhusu uwe na access ya kuona uhalisia wa maisha.
Okay.
Yes.
Mpaka hapo umeanza kugusia sehemu ambayo tayari ushamkaribia. Jibu langu lilikuwa tu ni hapo, na nafikiri ushalijibu kwamba namna ya kukutana na mtumishi wa Mungu haikuwa ngumu sana, kwani aina ya vigezo ambavyo yeye yuko navyo, anaangalia shauku ya mtu, yeye anamtaka Mungu aliyekuwa naye. So kipimo chake ni kuangalia shauku ya mtu juu ya Mungu aliyembeba. So hiyo inatosha sana. Tofauti na ile ambayo watumishi wengi ambao wako nayo, bila kujali shauku ya mtu ambaye anatamani kukutana naye, yeye ameweka tu guarantee ya kiasi fulani kukutana naye.
Oh yeah.
So moja kati ya upekee ambao nimeunoti pia ni hapo, kuona kwamba mtumishi wa Mungu atakapoona kiu ya wewe ya kumhitaji Mungu aliyembeba, yuko tayari kupokea kwa mazingira yako yote na kumegee Mungu aliyekuwa naye, akufunulie Mungu ambaye alimbeba. Sasa tuingie ndani moja kwa moja.
Yes.
Tayari umeshapata nafasi, umemkaribia mtumishi wa Mungu Prophet Dennis. Ulikuwa na aina gani ya maswali ambayo ilikuwa ni shauku yako kubwa sana kiasi kwamba ninavyotambua kwa mtumishi wa Mungu, ukimwona tu mtu usoni una detect kwamba yes, huyu kijana, huyu mtu ni ana shauku kweli ya kimungu. Lakini ndani yako palikuwa kuna maswali kadhaa ambayo unatamani kwamba ningekutana naye basi nitamuuliza au anisaidie haya, hapa atakuwa amenisaidia sana kiroho. Ni aina gani ya maswali ambayo yalikuwa yanakutatiza au shauku yako ifungue?
Aina ya maswali ambayo kwa kipindi hicho nilikuwa namuuliza, lakini kutaka kwa kina kuwa na ufahamu juu yake, ni mimi nilikuwa ni kijana bado mdogo ambaye ndani yangu nina wito, lakini sijui namna ya kuendea.
Yes. Yes.
Sijui misingi, sijui nifanye nini, sijui chochote juu ya huyu aliyeniita kwa namna ile ambayo natamani kumwita. Nachojua nina ufunuo juu ya huyu aliyeniita, lakini nahitaji mtu ambaye ataniingiza katika kina. Sasa maswali yanakuwa ni mengi kulingana na wito wa mtu mwenyewe. So shauku ya mtu ni matokeo ya mtu mwenyewe anatafuta kujua nini kuhusiana na yeye jinsi alivyo.
Yes.
Kwa hiyo alinisaidia sana kwa kipindi hicho kwa sababu ni kipindi ambacho endapo nisingepata maelekezo mazuri ningepotea. Nakumbuka kipindi naonana naye alishawahi kuniambia, unahisi mimi ndo na majibu yako? Na akaniambia, kwa nini unanifuata? Nikamwambia nakufuata ni kwa sababu nimekufuata ni kwa sababu ya ufunuo.
Yes.
Na ufunuo na uzema ufunuo ni kwamba kile ambacho Mungu alikuwa anasema na mimi sijakisikia popote, nilikiona kwa mara ya kwanza mtumishi wa Mungu anakiongelea.
Okay.
Kwa nikajua kabisa hii ndo njia ambayo natakiwa kutembea. Na hakuwezi kuwa na njia endapo kama hakuna mtengeneza njia.
Yeah, ni kweli.
Yeah, yule aliyesimama mbele yako, aliyeandaa njia mbele yako, ndiye anayejua hatua za kukanyaga kufika hatua fulani. Yeah. Kwa hiyo nilipofika, maswali niliyomuuliza alikuwa based na kile nilichokuwa nacho. Na shauku yangu ya kutaka kujua ndiyo iliyosababisha afunguke zaidi kwangu. Yeah, kwa sababu nikisema nielezee kwa kina sana kila swali nilomuuliza itakuwa ni ngumu, kwa sababu nadhani tunaweza tukamaliza miaka.
Okay, fine.
Yeah.
Pamoja na hayo, lakini kuna yale matarajio kwamba saizi naenda kuonana na mtumishi wa Mungu Prophet Dennis, na ni mtumishi ambaye ana jina kubwa sana mtandaoni Tanzania, namfahamu.
Amen.
Ilikuwa haikuongezei taraja kubwa kwamba huyu aina ya huyu mtumishi kwa ukubwa aliokuwa nao, yani natamani kujua ulikuwa umejiandaa kwenye mazingira gani kwamba naenda kupokea kitu fulani, kwa sababu nachojua ukiwa mchache wa maarifa kuna vitu unakuwa unavitamani tamani.
Oh yeah.
Tumezoea kusikia tufanyie impartation na mtumishi fulani, tuwekee mkono aachilie neema. Sasa natamani kujua wewe ulikuwa umetarajia kitu gani, ile tit for tat kwamba day one nikikutana na mtumishi wa Mungu, yani ulikuwa umetarajia kitu gani?
Kwanza kabisa umenikumbusha mbali sana kipindi ambacho namuona baba kwenye mtandao.
Yeah. Yes. Naam.
Jinsi unavyomuona kwenye mtandao ni tofauti na ukikutana naye.
Oh yeah.
Yeah.
Utofauti wake upoje hapo?
Kwanza kabisa ni kama unavyosema, watumishi wengi ambao tunafahamu ni watumishi.
Yeah.
Cha kwanza unakuwa umejiandaa kulingana na aina ya mazingira ambao watumishi wengine wanahitaji vitu fulani pengine.
Yes.
Lakini pindi nilipoonana naye nilikutana na mazingira tofauti sana.
Tofauti.
Tofauti sana. Sikudhania kwamba nitakutana na mtu ambaye atakuwa ni simple kama kwangu.
Kwa aina ya ukubwa ulikuwa unauona mtandaoni.
Kwa aina ya ukubwa ambao nilikuwa nauona mtandaoni.
Yeah.
That's why naposema ni man of love, najumuisha vitu vingi sana.
Yes. Nakuelewa.
Vitu vingi sana. Yeah. Yeah, of course wakati wote unapoenda kwa mtumishi wa Mungu unakuwa na shauku, kwa sababu shauku ambayo mtu anaenda nayo kwa mtumishi wa Mungu ni matokeo ya pia ya dhamiri yake yeye ni kitu gani. Dhamiri safi ndio itakayosababisha ni kitu gani kitatoka kwa mtumishi kuja kwako. Mimi nilikwenda na dhana ya kwamba nitakapoenda kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya dhamiri yangu, najua kuna kitu ambacho nitapokea kutoka kwake.
Yes.
Na nilipoenda nilipokea. Kwa sababu tunapoongea impartation, impartation sio kuwekewa tu mikono.
Okay. Yeah.
Impartation also ni by information. Anaweza akaanza na wewe by information, ni impartation.
Taarifa unazozipokea.
Unapopokea ni impartation, kwa sababu ni part ya anachokijua anapandikiza kwako wewe. That is I am part of what you know.
Kwa aina ya ufahamu ambao vijana wengi wako nao au watumishi ambao wanachipukia kwenye masuala ya huduma, wao wakiamini kwamba impartation inaishia tu kwenye kuwekewa mikono, manake kuna namna nyingine zaidi kubwa zaidi.
Bwana Misi. Yes, kuna namna nyingi zaidi.
Tunaomba tuelezee vizuri, na kwa kuwa kuna generation ambayo inatusikiliza hapa, utasaidia sana.
Yeah. Kitu kikubwa ambacho nakumbuka nilivyoonana na baba na most of time ambao nilikuwa nabahatika kukaa naye, alikuwa anapandikiza anachokijua kuhusiana na Mungu.
Yeah. Okay.
Alikuwa anapandikiza information, ananionyesha njia ambazo anapita yeye. Katika kitu ambacho watu wengi wamemiss ni ile kauli ya kusema follow me as I follow Christ.
Yeah.
Maana kuna alianza kuniintroduce kwenye njia ambazo yeye anapita pamoja na Kristo.
Yes.
Sasa katika njia anayopita pamoja na Kristo inaambatanisha vitu vingi ambavyo vinamjenga ili atembee katika hiyo njia.
Oh yeah.
Kwa taarifa alizokuwa ananishibisha, tulivyokuwa tunaomba pamoja, nilijifunza pia hata namna ya kuomba. Kuomba mtu fundishi kwamba useme hivi, sema hivi, sema hivi. Wakati mwingine ni unavyomwona mtu anafanya.
Okay.
Ukisoma kuna mstari wa Biblia unasema kwamba iigeni imani yao.
Okay.
Iigeni imani yao. Na ndio maana kwangu mimi most of the time akiniambia, namwambia baba, always najifunza kwa experience.
Iga. Okay.
Yani I'm experiencing who you are.
Okay.
Sio ni mtu ambaye anakuambia omba afu yeye haombi. Sio mtu anakuambia funga alafu wewe ufungi.
Yeye mwenyewe hafungi. Yeah.
Mimi katika ugomvi ambao nilikuwa nao mimi na baba yangu, na alikuwa akinikasirikia sana, ni pindi ambapo nimkute anafanya kitu cha kiroho alafu mimi sifanyi.
Oh yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye always I'm imparted, napandikizwa vitu, napandiwa asili. Na mara nyingi alikuwa ananiuliza, Amani, unataka kitu gani kutoka kwangu? Nikasema nahitaji kopi ya Nabii Dennis katika original ya Amani.
Tufunulie hapo. Unahitaji kopi ya Prophet Dennis katika original ya Amani.
Yes. Oh yeah.
Tuunlock hapo.
Unapojua ya kwamba aina ya asili ya ufunuo ambao Mungu amekupa umefanania na mtu fulani ambaye yupo mbele yako tayari na anaijua njia hiyo njia, it means yeye ndo ana uwezo wa kujifunua kwako namna gani ya kuendea hiyo njia ukafanikiwa katika kutimiza hatima yako.
Yes. Yeah. Oh yeah.
Sijui unanielewa mtu wa Mungu?
Nakupata, nakupata.
Yes. Sasa ninavyosema copy of ni kwa sababu ninaelewa kwamba yuko mbele yangu. Biblia inasema ya kwamba haikanushiki, mdogo anabarikiwa na mkubwa.
Yes. Na mkubwa, yeah.
Maanake aliyekutangulia ndiye anayejua Kitu gani ukifanya kinafungua njia sehemu fulani. Nje ya hapo utakuta unapita pita tu kila sehemu, unafanya kila kitu. Ni kwa sababu hauna direction. Ukiwa una asili ya maono, lazima ukubali kwa namna yoyote kukaa chini ya maono, yaambukize maono yako ili ufike sehemu fulani.
Okay. Sawa, hadi hapo nimekuelewa. Lakini katika umesema unahitaji kopi, ulikuwa ukihitaji kopi ya Nabii Dennis kwenye origin ya kwako wewe, Apostle Amani.
Oh, yeah.
Natamani ulimwengu utambue na dunia yote ambayo inatufuatilia. Inawezekana vipi baba yako ni prophet alafu wewe ni apostle? So Mungu anamtumia kwenye prophetic alafu wewe ni apostolic. Inawezekana vipi kwamba unahitaji kopi yake lakini kwenye eneo la huduma yako wewe ni apostolic? Tunatamani kujua hapa huu baba huu unanyonya kitu gani ambacho ni cha prophetic kwa apostolic?
Oh, yeah.
Inakuwaje hapa? Tunaomba utufungulie kidogo.
Automatic.
Yeah.
Kwa nini mtoto wa Amani ni Amani? Ni kwa sababu the moment mtu anavyoanza kukuzaa katika reality ya maisha yake au uhalisia wa maisha yake, unaanza kuona, kuishi maisha yake pia. Kuishi maisha yake pia. So tunapoongelea impartation, mimi nakumbuka mara nyingi hata nikiwa naandika kwenye posti, naandika kwangu baba yangu wa kiroho ni life coach. Mimi kuna namna, kuna maisha sijawahi kuexperience, nilikuwa sijawahi kuexperience. Ila nilipokutana na baba ndipo aliponifungulia uwanja kwamba this is life. Kwa hiyo nikisema ni life coach, namaanisha kwamba kuna maisha nilikuwa sijawahi kuyaishi ila nimeanza kuyaishi nilipokutana naye. Kwa hiyo automatic mtu anavyokuzaa katika ufunuo alionao juu ya Yesu Kristo, katika ulimwengu wake kuna vitu ambavyo anavi experience na utavi experience.
Ndio. Okay. Sawa.
Mtoto wa nabii naye anakuwa ni nabii automatic. Mtoto wa nabii naye anakuwa ni nabii. Huwezi ukawa mtoto wa nabii na wewe usiwe ni nini? Nabii.
Nakuja hapo hapo mtumishi wa Mungu, kabla hujaendelea.
Oh, yeah.
Umekuja pazuri sana.
Oh, yeah.
Wakati fulani kwenye Biblia watu wakamkuta Yesu anafanya miujiza sana. Watu wakashangaa. Huyu mtoto, huyu kijana ni mtoto wa seremala. Inawezekana vipi yeye kufanya miujiza? Maanake ukweli ni kwamba kwa mfumo wa duniani tunaelewa mtoto wa nyoka anatakiwa awe nyoka. Ni mtoto wa mkulima, basi kuna taarifa za ukulima anazo za kutosha.
Oh, yeah.
Kiasi kwamba mara zote unakuta na watoto wa yule mkulima wanakuwa wakulima pia. Kwenye masuala ya ubaba yapoje? Yani swali langu lipo hapa. Wewe ni apostle lakini ulisubmit kwa mtumishi wa Mungu Prophet Dennis. Ofisi yake ni prophetic, huku ni apostolic. Huwa kuna uhusiano gani? Nilitegemea pangetokea apostle mwingine ambaye yuko juu, ambaye ndo angeamenta maisha yako ya uapostoliki ili unyonye vya kiaposto aposto, ili azaliwe sasa Apostle Amani au achongwe Apostle Amani. Sasa kuna mechanism gani ambayo inafanyika unanyonya vya prophetic lakini vinakuimarisha kuwa apostle?
Ni lazima katika hatima, sawa?
Yes.
Huwezi ukawa attracted na prophets kama hakuna kitu ambacho ni prophetic ndani yako.
Naomba rudie hiyo.
Huwezi ukawa attracted na prophetic kama hakuna prophet, kitu ambacho ni cha kinabii ndani yako.
Okay. So kwa lugha nyepesi, utaendelea. Kwa lugha nyepesi, chochote ambacho mtu anavutiwa nacho manake ana chembe chembe ya hicho.
Ya hicho ndani yake.
Tuendelee.
First time nilikuwa nina kama awareness kwamba kuna apostolic calling in my life. Lakini it was in me desiring more to function and to live it was a prophetic life. Na hicho ni kitu ambacho I was living in it, kilikuwa kinani trouble ndani yangu. Lakini nilivyofika kwa babangu Nabii Dennis akanambia kuna zaidi ya hicho. And this is apostolic calling. Kwa kwangu mimi ilikuwa also ni confirmation, japokuwa mimi nilikwenda because of the prophetic.
Yes.
Oh yeah.
Kilichokuvutia ni prophetic, lakini ndani yako yeye akakwambia una hiki kitu. So nataka kuelewa kama baada ya kukutana naye akakwambia una aina ya kitu fulani, ni kweli kwamba bado ofisi yake yeye ni prophetic, so bado ni kwamba kuna uhusiano, mtu wa namna hiyo anaweza akalea neema ya apostolic au ipoje hapa? Yaani natamani unielezee vizuri hapa kwenye swala zima la kiroho, kwenye huu uhusiano kwamba ni kweli prophet anaweza akalea moja kwa moja apostolic na atatoa chakula kile kizuri kwa yule apostle ili kumchonga. Yani kuna namna natamani kuelewa, kwa sababu mgodi aliokuwa nao unatema dhahabu, lakini wewe ni almasi, inakuja vipi akuchonge kiasi kwamba na wewe unatema aina ya madini ambayo wewe uko nayo wakati yeye ana aina ya madini mengine, au ipoje hii kiroho?
Katika kitu ambacho unaweza usio unakijua kuhusiana na babangu wa kiroho, before most of people wamtambue as a prophet, pia ashawahi kulelewa under apostolic ministry.
Yes. Oh yeah.
Because there is a apostolic tayari ndani yake. Ministry yake sio kusema kwamba ni local, it's a global. And that is apostolic through the prophetic.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kwa tukizungumza Yes.
Kwa hiyo automatic mpaka ananilea unaniona mimi nakuwa hivi, manake tayari kuna hicho kitu pia ndani yake.
Oh yeah.
Oh yeah. Na as long revelation yake pia inani raise mimi kuwa aina ya mtu fulani, hiyo ndio inanifanya ni kwa sababu ya kile alichokibeba ndani yake.
Okay, tutoke hapo. Mimi nimekuelewa sana mtumishi wa Mungu.
Oh yeah.
Lakini natamani kujua sasa, kabla haujamfuata ulisema tulikuwa na shauku ya kutamani kukutana naye, unamtamani Mungu, una shauku ya kumpenda Mungu na unahisi nina wito mimi ndani yangu, lakini nani wa kuniongoza, nani wa kunifahamisha, wapi nastahili kusimama, nisimame kwenye huduma gani na vitu kama hivyo, ukawa bado hauelewi kwa sababu ulikuwa unahitaji mentorship ya mtu ambaye angekuongoza. Sasa tunakuja moja kwa moja mpaka unafahamu wewe ni apostle, ilikuwaje? Ulisikia sauti ya Mungu? Kwa sababu wako watumishi wa Mungu wanashuhudia, nilikuwa kichakani, nimeshika naendelea kulima, nipo na jembe yangu, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, inanipa maelekezo ya assignment ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Mwingine ananiambia nilikuwa nimelala, tumelala watu wawili kitandani, nikasikia sauti inaniambia nenda kawe mchungaji. Kwako ilikuwaje mpaka kufahamu kwamba una huduma ya apostolic ndani yako?
Okay.
Yeah.
Kila mtu ana encounters zake.
Ndio.
Yeah. Mimi personally I remember nilikuwa chuo kipindi hicho.
Uko chuo, yeah.
Nilikuwa niko chuo around 2015, 16 kuelekea 17 huko. Nilikuwa bado niko chuoni. I had a vision. Katika hiyo vision, a man appeared.
Oh yeah.
Shining.
Yes.
Automatic, hakuna mtu aliyeniambia huyu ni nani. In the spirit nilijua this is Jesus Christ.
Oh yeah.
Na alichoniambia, aliniambia go and tell people about me. I came with the grace and truth.
Okay, sorry. Ulikuwa kwenye mazingira gani mpaka ukapata hiyo vision?
It was a vision. I was just asleep.
Okay.
Ilikuwa a morning. It was about to break to about to be a morning. Ilikuwa inaelekea asubuhi.
Yes.
Ndio ikaja hiyo vision. Na ilivyokuja hiyo vision nakumbuka he came aka command four beings to stand by my side. Lakini hapo yeye alikuwa amestand na two beings.
Oh yeah.
Sasa mimi alivyokuwa na command anawaambia nendeni mtembee pamoja na yeye, msimwachie.
Yes.
Walivyokuja upande wangu, mimi wakati najiuliza nini kinachoendelea, nikatoka katika hali ya maono. Baada ya hapo nikaa nauliza huyu ni nani?
Oh yeah.
Then nika fall asleep tena immediately. Baada ya muda wakati naendelea kutafakari ni nani? Ile nilivyokuwa katika nili, I was like in the trance.
Yes.
Baada ya hapo ndo ali appear that man akiwa na two angels.
Oh yeah.
Na nakumbuka kuna kipindi the moment babangu anakuja na jina, Ambalo amelipokea kutoka katika mbingu, ambalo ndio ambalo nalitumia muda mwingi, the loved one.
Yo, yeah.
Alikuja akaachilia malaika fulani. The moment alikuwa anaachilia akasema hawa ndio wale malaika ambao kwa wakati huu nimekuja kuwaleta, au aliondoka nao, nao ndio waliokuja nao babangu wa kiroho kuachilia.
Oh yeah.
So there ndipo nilipojua natakiwa kufanya nini. Unaona hicho kitu?
Yes.
Sasa the moment unapojua kabisa kwamba kuna wito ndani yangu, unaona, na natakiwa nipeleke ujumbe as an apostolic message. At that time mimi ndani yangu nilikuwa najua it's a prophetic thing. Unaona? Kwa sababu I had dreams, countless dreams concerning the prophetic. Umeona hicho kitu?
Yes.
Na hata nilivyokutana naye akasema.